Hii wiki Jumapili, labda umeweka utaratibu gani wa kufanya ibada hapo kanisani kwako ukizingatia na tahadhari ambayo tunaichukua sasa hivi juu ya ugonjwa wa Corona?
Tunaweka mabomba kama 40 hivi, ambayo mtu anapofika pale anakuta mabomba yapo, alafu anafika pale na sabuni ipo kabisa hapo, ananawa vizuri, anaingia humo ndani kanisani. Tahadhari zote ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya na mambo yote zinafuatwa.
Sawa. Sasa Mheshimiwa Gwajima, sasa hivi kuna swala la mikusanyiko ambayo viongozi wa nchi wamependekeza kama iepukwe. Labda nyinyi kwa upande wenu kama kanisa hamjafikiria labda kuangalia namna nyingine ya kufanya ibada na si njia ambayo tumekuwa tukiitumia kila siku inapofika Jumapili?
Kwa sababu cha muhimu sana ni tahadhari. Tahadhari kwamba contamination na kuna kitu ambacho nafikiri watu wanachanganya kwamba contamination inatokea mtu akishika usoni. Mtu akishika usoni, kwenye pua, kwenye mdomo, kwenye macho, contamination inaanzia pale. Kwa hiyo watu wakipita wakanawa vizuri na mtu akaingia ndani kanisani akatulia, asimshike mwenzake, ibada ikaisha wakaondoka, nafikiri hakuna tatizo kabisa.
Sawa, labda ulipanga kuweka watumishi wangapi ambao unategemea watakuwa wahudumu kwa hao waumini wako ambao watakaokuja kesho?
Wahudumu gani tena unaongelea wewe?
Wahudumu namaanisha wale wasaidizi wa servants wa kanisa wale, so watakuwepo kwa ajili ya kuwatoa huduma kwa waumini wako ambao watakuwepo kwa kesho. Sasa wewe umekuwa ni mtu ambaye unapokea waumini wengi sana mpaka na
Ibada yetu ni kama kawaida tu, hakuna tofauti na ibada inavyoendelea kama kawaida. Hakuna kilichoharibika zaidi ya kwamba sasa hivi mtu akiingia kule mbele atakuta kuna mabomba kama 40 hivi, na kila bomba moja itakuwa na sabuni pale. Mtu anafika hapo ananawa na sabuni kabisa kama sekunde 30 zilizoelekezwa na wataalamu. Akimaliza kunawa hapo anaingia kanisani, anakaa anasikiliza neno la Mungu ili asimguse mwenzake. Akimaliza ibada anaenda tena hapo ananawa tena, anaenda nyumbani.
Sawa, labda ulipanga kuwepo kwa maombi maalum kwa ajili ya kuombea taifa la Mungu atuepushe na hili janga la Corona.
Hiyo ndio nitafanya kesho. Nitafanya kesho, lakini pia nilikuwa napanga kuongea na baadhi ya maaskofu. Naona kama nchi zingine, nimeona kama Ghana, nimeona Marekani, nimeona Uganda, nimeona Kenya, watumishi wa Mungu wamekusanyika kwa pamoja kuomba kwa ajili ya hili janga. Kwa hiyo nina contact wenzangu ili pengine Alhamisi tukusanyike pamoja tu watumishi wa Mungu tu maaskofu, tusapoti nchi na sisi kwa kuombea hilo janga.
Sawa, labda mlipanga mtakutania wapi?
Kwa sababu sasa mimi ndio nilikuwa na wazo hilo, ndio nataka niwaze sasa, labda baada ya saa moja nitajua tutakutania wapi.
Sawa, labda katika hilo wazo lako Mheshimiwa Gwajima, uliwafikiria labda viongozi wa dini nyingine tofauti na madhehebu ama dini ambayo wewe upo?
Ya, niliwaza tunaweza kupata Waislamu, tunaweza kupata watu wote, yani tukawa kama watu wa madhehebu yote, alafu tukakaa pamoja kama kwenye meza kubwa kama watu 10 au 15, tukakaa tukaomba wote pamoja. Kuomba wote pamoja wa madhehebu yote ingeleta umoja zaidi na mshikamano zaidi, kwa sababu najua tatizo kubwa sasa hivi sio ugonjwa wenyewe, tatizo ni paniki. Watu wamepaniki, watu wana hofu. Sasa hofu inakuwa mbaya kuliko ugonjwa wenyewe, kwa sababu mtu anafikiri kwamba ukipata tu umeshafariki. Alafu pia anafikiri kwamba ukipata tu ugonjwa, ukishikana tu mkono na mtu tayari umeshaambukizwa. Kwa hiyo tunahitaji kutoa elimu kwamba ikitokea umeshika mahali ambapo pana vimelea, hujaambukizwa bado. Ikitokea umeshikana na mkono na mtu ambaye ana vimelea, hujaambukizwa bado, mpaka utakaposhika mkono wako usoni, kwa sababu vimelea vile vinaingilia kupitia ile membrane, kupitia mdomo, kupitia pua au kupitia macho. Kwa hiyo watu wanatakiwa wapewe elimu hiyo sasa. Elimu ni ya muhimu sana kuliko hata maombi yenyewe.
Sasa Mheshimiwa Gwajima, kuna ambao wengine wanasema kwamba labda maaskofu, kwa mfano, kuna watu ambao wamefikiria kufanya ibada kwa kutumia njia ya mitandao ya kijamii. Hii kwako ukitumia udhani ndio itakuwa tumerisk zaidi watu wasikusanyike pamoja?
Inakuwa hatari sana. Kwa sababu gani? Unajua watu wetu sisi ni maskini. Kanisani ni mahala pa faraja ambapo wanapewa kama faraja na consolation.
Tukisema sisi kabisa tufunge kuabudu sisi, watakufa watu wengi sana. Kwanza, kwa mfano, mtu anakuwa hata hajui, akijiona na dalili hizo apige simu namba ngapi na wapi, aende wapi. Alafu watu pia uvumi umevumika kwamba ugonjwa huo hauna dawa, kwa hiyo ukiupata umekufa. Angalau tukikutana nao kanisani tunawaelezea Bwana kwamba hata kama ukipata sio lazima ufe. Mpaka sasa hivi waliopata wanaokufa ni wazee na wale ambao wamekufa na ugonjwa fulani fulani, lakini watu wengi wanaopata, 80% ya waliopata wenye afya vijana wanaishi. Kwa hiyo hiyo elimu sasa kuitoa, utawapata wapi watu? Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli mimi ninavyoona makanisa mengi na nyumba nyingi za ibada zifanye kazi kuwaondolea watu hofu na kuelezea ugonjwa wenyewe kwamba sio ukipata ndio umekufa. Kuondoa hofu ni cha muhimu kweli kweli kuliko mengine yote.